Mambo vipi mwanafamilia yangu, once again on Duplex TV na MK kama kawaida kama dawa, and this is the Daily Magazine ambako tunakwenda kuangazia story mbalimbali zilizopata kutrend, zilizopata kucrash headlines za vyombo mbalimbali dunia nzima na kwenye mitandao kama ambavyo unavyojua tunavyofanya kila siku. And story ya kwanza ni kuhusiana na Diamond Platnumz. Yes, once again boss wa WCB, as we know ni artist pia kutoka East Africa. Diamond Platnumz amemake headline kwa baada ya kufikisha followers milioni 10 kupitia ukurasa wake wa Instagram, na hiyo kumfanya kuwa namba moja, msanii namba moja kutoka East Africa kuwa na followers wengi. It's a big deal kwake yeye, inaonyesha jinsi gani ambavyo anafuatiliwa na watu, watu wanamfuatilia kutokana na wingi wa kazi zake pia na project ambazo huwa anakuwa anazifanya kila siku. So congratulations to Diamond. Ikumbuke tu ni kwamba in East Africa anayekimbiza kwa followers wengi katika ukurasa wa Instagram ni Davido akiwa na followers milioni 17 na ushie wake. So congratulations Diamond Platnumz for that big issue. Second story ni kutoka Kenya in Tanzania. Yes, kama unavyojua tuna ujirani mwema wa Tanzania na Kenya kupitia mambo mbalimbali ya kijamii, kiburudani, kiuchumi pia. So another story imekuja ni baada ya Willy Paul Msafi. Kama unavyojua Willy Paul Msafi amekuwa na frequently assessment na kufanya kazi na wasanii wa Tanzania. So once again ame come back in Tanzania na kufanikiwa kufanya kazi na Ruby, and ngoma inakwenda kwa jina la Roho Mbaya, wenye Roho Mbaya in short wamesemwa humo. So inaonyesha jinsi gani kwamba pamoja na kushirikiana katika mambo mengine, pia mziki pia unaweza kutuunganisha as we are East Africa. So it's a new deal ambayo imeshaachiwa YouTube. Ina siku moja mpaka hivi sasa, nyimbo ya Roho Mbaya ya Willy Paul Msafi akiwa amemshirikisha Ruby, one among of the East African female wenye vocal kali kabisa. Hii haina ubishi na haipingiki. So congratulations to them, and hiyo ni moja ya story ambayo imemake headlines sasa hivi, kwa sababu tukumbuke hapo juzi kati tu ni kwamba miezi michache iliyopita Willy Paul Msafi alifanikiwa kuachia nyimbo na Nandy ya Njiwa, and ilifanya vizuri sana. So watu wamekuwa na hype hii nyimbo na Ruby itakuwaje, vitu kama hivyo. Kama ambavyo tunavyojua ni ma female artist kutoka Tanzania ambao wana vocal zao, so tuendelee kuenjoy muziki mzuri, and kama hivyo Willy Paul Msafi amerudi tena Tanzania. That's all kwa Willy Paul Msafi. Also among the people walio trend leo vizuri sana ni all the way from Nigeria. Yes, Korede Bello kupitia ngoma yake ya Mikasa Sukasa. Korede Bello amekuja na vibe kubwa sana na ametrend mtandaoni vitu kama hivyo, sasa mashabiki wa Nigeria, mashabiki wa muziki wa Nigeria. And this comes after Korede Bello ameachia video ya Mikasa Sukasa. Ni audio aliweza kuachia muda kidogo, ila video ameiachia hivi kati jana tu. Sasa story kubwa imekuwa ni kwamba the one who directed the movie, yani the one who directed the music video, video yake mwenyewe ambayo amesema ni kama movie, ni yeye mwenyewe. So jinsi gani hiyo imeonyesha kwamba Korede Bello apart from kufanya muziki mzuri na kuwa mwanamuziki kamili kama ambavyo tunavyojua ni mmoja ya artist wa Nigeria wenye vocal zao, pia anaweza kupiga instrument mbalimbali. Sasa kitu amechoweza kuwafurahisha watu wengi ni baada ya kuhusika katika kutengeneza hii video yake mpya, yeye akiwa ndo director and official kabisa, wame recognize hivyo kwa yeye ndo director wa hiyo nyimbo. So unaweza kupita YouTube kupitia akaunti yake ya nyimbo yake aliweza kuachia Mikasa Sukasa there, utaona mchongo mzima, na mwisho pale kabisa utaona was directed by Korede Bello. Ni moja ya kitu ambacho kime rise attention kubwa nchini Nigeria kwamba washabiki wengi wamempongeza Korede Bello for hatua ambayo ameweza kuifanya kudirect nyimbo yake na imeweza kuwa ni nzuri sana. That's all from Nigeria. Story that we got today ni kuhusiana na Mbosso all the way from WCB. Mbosso, kama ambavyo tunavyojua hivi karibuni kulikuwa na rumors mbalimbali za kuhusiana na uongozi wa WCB kwamba kwa namna moja au nyingine unawanyima fursa wasanii wao ukiachana na Diamond, kwa sababu Diamond ni bosi, kupata madili endorsement mbalimbali na makampuni mbalimbali, yani kuwa mabalozi Wa makampuni mbalimbali, vitu kama hivyo. So unfortunately ni kwamba Mbosso ameweza kulamba dili nono na Mkwabi Supermarket, ni majamaa wanaodili na masupermarket, vitu kama hivyo. So Mbosso amekuwa ni ambassador wao wa kwanza, msanii wa kwanza mkubwa, and that's good news kwa mashabiki wa WCB and vivyo kwa mashabiki wa mziki kwamba tunaona wanamziki wanaendelea kutumika katika products mbalimbali kuwa wawakilishi wa product hizo na makampuni mbalimbali. That's all about. Chukua uhai hapo mwanafamilia yangu, ni kwamba kuna utafiti umefanywa na chuo kimoja cha nchini Marekani na kubaini kwamba wanawake ili uweze kuwa nao faragha vizuri na kuambia maneno yako nini wakapata kuelewa, ni kwamba inabidi wao wameshiba, kwamba lesson yoyote, maneno yoyote, chombeza zote utakazotaka kumpa mtoto wa kike ili aweze kukuelewa, ni kwamba inabidi uhakikishe wewe mnyama kwamba ameshiba, yani kapata kama ni lunch ya kutosha, kama ni dinner kapata ya kutosha and kasatisfy, vitu kama hivyo. So hapo unaweza kumwambia kitu chochote na akakuelewa without any disturbance. Zaidi ya hapo mzee, utakuwa unatonga maji kwenye kinu. Yes. That's all for today. Kwa updates zote za kijanja usiache kupita katika ukurasa wetu wa YouTube channel yetu pale, msubscribe inakwenda kwa jina la Duplex TV ili uweze kuwa updated na information zote zitakazokuwa zinakuja. So far kwa zile bullets ndogo ndogo na vitu kama hivyo, usiache kupita katika ukurasa wetu wa Instagram at Duplex TV, follow ili uweze kuwa sambamba na sisi, wewe mwanafamilia yangu. And kwa maoni, vitu wa kadha wa kadha unataka kushare na mimi, pita katika ukurasa wangu wa Instagram the mk_tz, and mimi bila ubishi bila nini, wewe sanuka na mimi and we respond each other. So that's all for today, and usiweze kusahau kwamba leo ni Sabasaba. Okay, and vitu kibao vimeendelea kuhappen Sabasaba there. Pita katika ukurasa wa Duplex, story kibao zipo pale kuhusiana na mambo ambayo yameendelea kuhappen Sabasaba na vitu kama hivyo. That's all for today. Thanks. Bye bye.